Tanzania Youth Coalition imeandaa kambi hii maalum kwa ajili ya kuwakutanisha vijana wanaoleta maendeleo katika jamii zao kupitia miradi ya kibunifu wanayoitekeleza ili kuweza kuwaonesha na kuwakumbusha wadau mbalimbali wa maendeleo, hasa sekta binafsi, umuhimu wa uwezeshaji na uwekezaji kwa vijana katika kuleta maendeleo ya taifa letu, ikiwa ni mwendelezo wa uratibu ambao Tanzania Youth Coalition imekuwa ikifanya tokea mwaka 2018. Kambi hii itakuwa ni fursa nzuri kwa vijana, sio tu wanaokusanyika hapa, bali hata kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kushiriki, kwani wanaweza kuwa na wasaa mzuri wa kufikiria namna nzuri ya kushirikiana katika miradi mbalimbali. Tunatambua uwezeshaji na uwekezaji kwa vijana ni mtaji wa maendeleo kwa vijana wenyewe, jamii inayowazunguka na hata kwa taifa letu kwa ujumla, kwani vijana ni nguvu kazi na ni muhimili muhimu wa maendeleo endelevu kwa jamii yetu na taifa letu. Tanzania Youth Coalition tunatambua mchango mkubwa unaofanywa na vijana katika kujiletea maendeleo yao binafsi, ya jamii zao pamoja na taifa kwa ujumla. Vijana wamekuwa wakifanya jitihada kubwa sana kupambana na umaskini, kujiongezea kipato, lakini zaidi kutatua changamoto zinazowakabili ikiwemo changamoto ya ukosefu wa ajira. Vijana wamekuwa si tu wanajiletea ajira na kipato, bali pia wamekuwa wakiajiri vijana wengine na kuongeza thamani katika mnyororo wa thamani kupitia kazi na huduma mbalimbali wanazozitoa kupitia sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, biashara, ujasiriamali sambamba na ubunifu wa teknahama. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada zote zinazofanywa na vijana, zipo changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiwakabili vijana na kuwarudisha nyuma, pengine na kuwakatisha tamaa. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kukosa ushirikiano wa kutosha kutoka katika sekta binafsi, hasa uwezeshaji na uwekezaji katika mawazo na kazi za kibunifu zinazofanywa na vijana. Mbili, kukosekana kwa majukwaa ya kuwakutanisha vijana mara kwa mara waweze kubadilishana uzoefu na kujifunza zaidi, pamoja na kukutana na watendaji wa serikali, sekta binafsi, mfano kwenye Pan Africa Youth Camp ambayo TYC tumekuwa tukifanya kwa mwaka wa tatu sasa. Tunayo furaha kubwa na tunajivunia kueleza kwamba jitihada hizi zimeanza kuzaa matunda na kuanza kuleta mafanikio. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kuanzishwa kwa ubia partnership miongoni mwa washirika walioshiriki kambi zilizopita, kupata utambuzi wa majukwaa mbalimbali kutokana na kazi wanazozifanya, kuwajengea uwezo vijana na hatimaye baadhi kuajiriwa. Na mwisho, baadhi ya vijana kunufaika na fursa mbalimbali ikiwemo kupata fedha kwa ajili ya kujiendeleza.
Ndugu washiriki, serikali imeweka mazingira wezeshi ya utendaji wa mashirika haya nchini, zikiwemo sheria, kanuni, miongozo na taratibu mbalimbali. Mtakumbuka hivi karibuni serikali ilipitisha kanuni 609 ya mwaka 2018 inayohusu uwazi na uwajibikaji wa fedha za wafadhili katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Napenda kusema kuwa utekelezaji wa shughuli hii ya kambi ya vijana ni miongoni mwa uwazi na uwajibikaji wa shirika la TYC kuonyesha wazi wazi thamani ya fedha zinazopokelewa na matumizi yake kama inavyodhihirika hapa leo. Vijana wamekusanyika wakitokea sehemu mbalimbali za nchi yetu, watajifunza na kutoka na maazimio yatakayoboresha maisha yao, na ndio jukumu la TYC kuhakikisha wanapata vyanzo halali vya fedha ili kuwezesha vijana kubadilishana uzoefu na kuwa na fikra chanya za maendeleo. Pamoja na kuyawekea mashirika mazingira wezeshi, serikali kwa kushirikiana na wadau imepitisha mwongozo wa uratibu wa pamoja wa mashirika haya, na kupitia mwongozo huo mashirika sasa yanaelekezwa kushirikiana na sekta mbalimbali katika kutekeleza majukumu yao, ikiwa ni pamoja na kuzingatia vigezo vya kitaalamu. Hili linaonekana wazi wazi hapa leo kwa kuwa nimetambua ushiriki wa ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya vijana, ambao ni waratibu wa masuala ya maendeleo ya vijana nchini.
Lakini vile vile nimetambua uwepo wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji. Nawapongeza nyote kwa kutekeleza kwa vitendo mwongozo wa uratibu wa pamoja wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Ndugu washiriki, serikali inayo mipango mingi madhubuti ya uwezeshaji wa makundi mbalimbali wakiwemo vijana. Katika jitihada za serikali za kuboresha mazingira ya uwezeshaji wa vijana na maendeleo ya vijana kwa ujumla, serikali imeweka utaratibu wa kutoa mikopo midogo midogo kwa vijana wajasiriamali. Kuna utoaji wa mikopo ya 4% kwa vijana inayopatikana katika ngazi za serikali za mitaa kwa makundi mbalimbali ya vijana, haswa yale yaliyorasimishwa. Na tumeona hapa vijana wengi wamejiongeza, wamejiunga kwenye au makampuni au vikundi, lakini wengine wameenda kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali. Lakini pia serikali inashirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo sekta binafsi, mabenki ili kuwezesha kufanikisha na kuwawezesha vijana. Aidha, kuna mabaraza mbalimbali ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ikiwemo Baraza la Taifa la Kiuchumi NEEC. Baraza hili lina programu nyingi sana za uwezeshaji wa vijana, kwa mfano hii ya Kijana Jiajiri. Programu kama hizo zinasaidia sana vijana kuweza kuondokana na dhana ya kufikiria kuajiriwa na kufikiria zaidi kujiajiri. Tunafurahi kwamba tunao watu wawakilishi wa mabaraza hayo au wa baraza hilo kubwa ambao wataweza kukaa na nyinyi katika siku hizi zote wakiwapa fursa mbalimbali ambazo zipo. Ndugu washiriki, kambi kama hizi zinazoandaliwa na TYC ni za muhimu sana katika kusaidia vijana kuweza kufikia malengo mbalimbali kwa maendeleo endelevu. Mtakumbuka hivi karibuni Tanzania imepiga hatua kubwa sana ya kuweza kuingia katika orodha ya nchi za uchumi wa kati. Hii ina maana kubwa sana kwa vijana katika maendeleo ya sekta za umma na sekta binafsi. Huu ni wakati ambao vijana wengi wa taifa la Tanzania wanaweza kunufaika na kuweza kujikwamua kiuchumi na hata kufikia kipato cha kati. Lakini hili litafanikiwa iwapo vijana wenyewe wataweza kuangalia fursa zilizopo ndani na nje ya nchi. Hivyo naomba nitoe rai kwa wadau wa vijana kuangalia namna bora ya kuendeleza kambi hizi kila mwaka na kujadili kauli mbiu zinazoendana na vipaumbele vya nchi ili kuchochea mtazamo chanya kwa vijana, kuwaletea maendeleo na kupunguza umaskini ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya Ajenda 2030.
Mimi naitwa Nasib Richard Mwaifunga, ninatoka ofisi ya Waziri Mkuu, sehemu ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Ni afisa katika idara ya maendeleo ya vijana kwenye kitengo cha uratibu na uwezeshaji vijana kiuchumi. Kimsingi kambi hii ya vijana imekuja wakati mwafaka, kama mnavyotambua kwamba vijana, masuala ya maendeleo ya vijana ni masuala mtambuka, na kwa mujibu wa sensa ya nguvu kazi ya mwaka 2014 inaonyesha kabisa wazi kwamba vijana nguvu kazi ni takriban 56%, na ukiangalia makadirio ya takwimu ya mwaka 2020 iliyofanyika na NBS inaonyesha kwamba idadi ya vijana inazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa masuala ya vijana kwa wakati huu ni ya msingi kabisa, na katika kambi hii ya vijana tunategemea kwamba katika siku 5 hizi vijana watajifunza mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo yao binafsi, lakini watabadilishana uwezo, watabadilishana taarifa na uelewa. Na sisi kama serikali tumefika kwa lengo ya kujumuika na TYC katika kambi hii kuwaeleza vijana fursa za uwezeshaji zilizoko katika serikali, hususan ofisi ya Waziri Mkuu. Tuna mfuko wa uwezeshaji vijana kiuchumi, mfuko wa taifa wa maendeleo ya vijana unaotoa fedha za mikopo kwa vijana kwa lengo la kuanzisha na kuendeleza miradi ya maendeleo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.